Hivi nilikuwa naota au kweli? Na kama nilikuwa naota, hii ndoto ni aina gani? Alafu mbona taa zinawaka zikizima na kuna sauti za ajabu ajabu nazisikia?
Dada. Dada. We dada.
Abe.
Ah, ah. Nini shida? Kwa sababu nakuona ni kama uko sawa. Nini shida?
Kaka, usiku niliona msichana aliyeniita kwa jina langu. Aliniambia aliuawa kwa ajili ya mapenzi.
Dada. Ah. Dada, nilikuambia wache kuangalia movie za Kihindi. Hiyo ni ndoto tu. Haimaanishi chochote, hiyo ni ndoto.
Kaka, si ndoto kakaangu. Hivi taa mwangaza pia ulikuwa unawaka na kuzima kakaangu. Nilisikia sauti mimi mwenyewe. Mbona unielewi?
Mimi nakwambia vizuri, wache kuangalia movie za Kihindi. Alafu inaonekana kama uko na mawazo sana. Ama mawazo ndio yanapelekea ati unaweza kusema oh, sijui uliota, sijui uliona msichana ako na nini. Mimi siwezi elewa, hata ukiendelezea kivipi mimi siwezi elewa kabisa yani. Acha mawazo. Na hayo mambo hayawezi kutokea kabisa yani. Siwezi amini.
Hapana kaka. Mimi nilisikia sauti kabisa. Alafu inawezekanaje taa iwake yenyewe na ijizime?
Sasa hivi hiyo ni ndoto, hiyo ni kitu cha kawaida kuota, unaota nini ati.
Kaka, mbona unielewi kakaangu?
Mimi nakuelewa vizuri, lakini nakuelewa hiyo ni ndoto.
Yohana, kwa nini uliniahidi ndoa? Kisha ukanipeleka kaburini?
Hii redio ni kama imeharibika. Alafu imewezaje kujiwasha? Ha? Ah, hii si kawaida kabisa yani. Haingii akilini hii kabisa yani. Haieleweki.
Hapana kaka, huyo ndio ule msichana niliyekuwa nakwambia. Ndio huyo sasa, umeamini?
Kwa hivyo ulikuwa unamaanisha?
Ndio.
Ah, jamani. Kumbe ni ukweli.
Nisaidie Kate, nisaidie Kate, nisaidie Kate, nisaidie Kate. Mwili wangu uko kaburini, uko kaburini, uko kaburini, na roho yangu ndiyo iko hapa.
Unajua jana nilikuona, lakini nikadhani ni ndoto. Jitokeze basi nikuone.
Usiwaze, inaendelea. Soft Media imekuja kwako na movie tamtamu, series kalikali, endelea kufuatilia. In Revenge, next tunaachia movie noma. Usikose kufollow, kulike, kucomment na kusubscribe pamoja. Shukran. One peace.
Kate, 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 naitwa Aisha, naitwa Aisha, naitwa Aisha, naitwa Aisha. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nilikuwa na miaka 21, 21, 21. Nilipendwa, nilipendwa, nilipendwa. Nikadanganywa, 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 kisha nikapigwa, kisha nikapigwa, kisha nikapigwa, kisha nikapigwa, nikazikwa, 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 bila jina, bila jina, bila wala kaburi, wala kaburi.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanifuata mimi? Na kwa nini nikusaidie?
Kate, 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 wewe ndiye mwenye uwezo wa kunisikia. Alafu wewe wanakucheka kwa sababu wewe ni mfupi. Mimi niliteswa kwa sababu nilipenda sana.
Mimi ni nani? Mimi siwezi kusaidia mzimu.
Wewe ni sauti yangu, kwa sababu sina mdomo tena, kwa sababu mchanga wa kaburi umefunika mdomo wangu.
Oh, yes baby girl. Yeah. Nimekuambia usiogope. Pesa iko. Si unajua gami eh? Mimi ndo mwenye mapesa. Yeah, na kile cha miaka 3 iliyopita kisikuogopeshe. Sawa? Yeah, don't worry. Okay? Thank you. Mimi ndo niliyemuua miaka 3 iliyopita. Ah, hapana. Story yake iliisha. Haiwezekani. Hapana. No, haiwezekani mtu aliyekufa arudi. Haiwezekani. No.
Zedi, unajua kuna kitu ambacho kinaendelea katika familia yetu kinatisha sana, alafu kinanitia wasiwasi sana.
Ni kitu gani hicho kwani kinahusu nini?
Unajua siku hizi dadangu anaongea na kivuli inaitwa Aisha.
Ah, aisee bado. Sema umemjua kunibamba aisee. Yaani kwa umri huu bado hujaacha matani. Inawezekanaje mtu kabisa mtu anaongea na kivuli? Na anakiona kwa macho ya nyama? Mwache kunitania bana.
Unajua? Unaweza dhani ni utani. Kwa sababu hata mimi hapo awali nilikuwa nadhani utani. Lakini niliposikia sauti hicho kivuli, nikajua si utani, ni ukweli.
Ulisikia sauti yake?
Nilisikia. Kwanza ilikuwa radio yetu ilikuwa katikati. Yeye akiwa ameketi hapo, mimi nikiwa nimeketi hapo. Sauti nikaisikia mimi.
Ina maana hili jambo liko serious kiasi?
Ndio.
Ah, mpaka nahurumia sasa. Au itakuwa dadako anahusika na mambo ya kishirikina.
Kate, kesho usiku utaona jinsi nilivyokufa. Kwa sababu haki huanza kwa kukumbuka maumivu.
Hakuna mtu. Mbona kama vile nimesikia sauti ya kivuli cha Aisha?
Oh God. Ni nini sasa? Sasa mbona unanitesa hivi? Eh?
No. Mbona kelele nini basi?
Niko sawa mke wangu.
Una hakika kila kitu kiko sawa?